Mwema bagu tu mwaka mimi tayari nimeshaharibu mambo. Huu mwaka umekuja haraka haraka, afu Jumatatu imewahi kufika. Jumatatu, Jumanne zimewahi kufika. Huu mwaka na wenyewe umekuja ovyo. Nimeshajichanganya, kuna sehemu nimeharibu. Hii plani ya kununua gari ngoja tuangalie mwakani. Miaka si bado ipo mingi tu, tutajaribu mwakani. Sema.
Lile jambo letu linakuwaje?
Inakuwa bila kumwagiliwa. Alafu sikia, nimesikia unapenda sana wanawake siku hizi.
Hamna, sio kweli.
Alafu na wanawake nao wanakupenda sana, wanakupenda kweli wanawake. Mpaka rafiki zako wanakuita chips mayai, si ndio?
Chips mayai?
Haya, endelea. Sasa mimi natoka baadaye. Naenda kwenye chama kule juu. Na wewe toka, nenda kwa hao wanawake zako. Umesikia sausage?
Sausage tena.
Mabagu tu hapa sasa. Januari imeshaingia sasa, Januari. Ngoja tupige mahesabu hapa. Hapa nanunua kabechi za shilingi ngapi? Za 9,000, kabechi za 9,000 zinakuwa 20. Tunakuwa tunakula asubuhi ya kukaranga, tunapika na kaugali kidogo kwa mbali. Kabechi ya kukaranga na kaugali kwa mbali na chai. Mchana tunachemsha. Tunaweka mafuta kidogo, tunachemsha na kitunguu, tunaweka mafuta kidogo tunakula. Alafu usiku ndo tunakula ya nyama. Kwa hiyo kabechi za 9,000, kabechi 20. Hapa zinaenda mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa pili. Sasa tukishafika mwezi wa pili ndo tutaangalia kama tutaswitch. Wanasema kuswitch, kuswitch. Kama tutaswitch yani tutabadilisha mboga, tutaangalia penye dagaa kidogo. Dagaa kidogo kwa mbali, lakini mchicha kwa sana, mchicha kwa sana. Kama mchicha ndo kama mboga ya pembeni. Mchicha na matembele ndo kama mboga ya pembeni. Kwa hiyo tutakula hapo. Hapo tumemaliza mpaka mwezi wa pili, mwezi wa tatu tutaangalia unaendaje mwezi wa tatu. Ila mwezi wa tatu mahindi yale yatakuwa mabichi mabichi sijui. Tutaangalia kama tunaweza tukawa tunakula kande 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 kande. Tutakula kande mpaka mwezi wa ngapi? Mwezi wa tano. Tutaangalia mwezi wa tano. Tutaswitch tena mwezi wa sita. Tukiswitch mwezi wa sita tunahamia kwenye nini? Viazi. Tunahamia kwenye viazi. Hapa ni viazi mpaka Disemba. Tumalizana na hapo.
Mama, umeme unakatika katika.
Sema. Naweka hata kiuno.
Hello. Bana, chuo safi, yani chuo tuna enjoy kweli, yani chuo si unajua mambo mteremko huku. Huku hakunaga shida huku. Kweli kama saizi huwezi kuamini nipo swimming saizi naogelea mwenyewe. Nipo kuogelea. Jamani, no, kazana baba, kazana usome uje chuo, uje chuo. Nalia, yani nalia furaha mdogo wangu unapokazana kusoma, maana utakuja chuo utaenjoy wewe. Mimi si nilikuja chuo kunaona. Yaani sasa hivi huwezi amini navaa miwani mimi. Sioni, navaa miwani kutokana na zile bata nashinda kwenye jua muda wote, yani ndio maana utakuta hadi macho yamekuwa hayaoni. Mdogo wangu na huku hamna kufeli. Yaani huku kuna kudisco. Kudisco maana yake kula bata. Yaani disco kwenda disco kucheza. Nitakupigia mdogo wangu, ngoja nimalize kuogelea. Kama barafu. Unaenda kwanza eh?
Kanze ukienda kwa kumaliza wewe ndo na mimi nikaoge, maana inabidi nimalize hii sabuni.
Unajua bwana, hata vitabu vya dini vimeandika tutaishi kwa imani na maisha yetu tunaishi kwa imani.
Ndio. Ndio.
Tunaamini Mungu yupo, tunaamini kwamba siku tutatoboa, si ndio?
Imani ndo kila kitu.
Imani ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu Baba, tunaamini kwamba tumeoga.
Amen.
Amen. Kijana, imani yako imekuponya.
Basi ngoja haya yaliyobaki nikadeki.
Tunaamini tumeoga. Tumeoga.
Amen.
Jamani, kumekuwa na tabia ya kufuatiliana mitandaoni. Mtu tu usiweke status kitu chochote. La sivyo siku hiyo ukapanga tu vimaneno vyako pale, ukapanga flash, unaanza kufuatiliwa. Oh, sijui kila kitu anakiandika status, kila kitu. Hiyo ni status yangu na ile ni simu yangu na vocha ni yangu, nimeamua mimi niweke. Tusipangiane kwa kweli. Wewe pita kwenye status yangu kimya kimya, angalia, tembea zako, endelea na maisha yako. Mimi nimeweka kile ninachokipenda. Siweki unachokitaka wewe, kwa hiyo tusifuatiliane. Hata niweke familia yetu nzima, hata niorodheshe magirlfriend wangu wote, ni mimi nimeamua, ndio nimeamua kuweka status hivyo. Kwa hiyo tusipangiane kwa sababu huninunulii vocha na mimi sikuja kukufuata kwenu kwamba bana njoo uangalie status yangu. Oh, status zako siku hizi sikuelewi, sijui nini nini. Niache, mimi ndio niliamua niweke hizo status kwa sababu simu ni yangu, vocha kama navyosema ni ya kwangu mimi. Unakuta mtu amevimba tu kama kondoo mjane pale. Hapana jamani, tusifuatiliane. Weka status yako kimya kimya na mimi nitaweka ya kwangu. Angalia, pita kimya kimya, tusifuatiliane kwa kweli. Mimi nimeamua niweke hivyo na nitaweka, hata kama nitaweka nini ninachokijisikia mimi, hata kama matakataka, hata kama napiga mavi picha nitaweka, kwa sababu status ni yangu, sio ya kwako.